Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, acha kutembea katika yaliyopita. Dokta kasema nina ugonjwa. Dokta kasema kipimo kimeonyesha. Acha kipimo kionyeshe na Yesu aonyeshe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ninajivunia chini ya jua kama kutembea na mwanamume wa wanaume Yesu Kristo, mbwanga wa Kiyahudi, simba wa kabila la Yuda, yeye asiyeshindwa, yeye asiyebadilika, yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye afanyaye maisha ya mtu kutoka chini anayainua mpaka juu, yeye anayefanya mwendo wako kuwa spidi. Oh my God, my Lord, wala usikubali kupunguza mwendo kwa taarifa za watu waliokuzunguka. Usikubali kupunguza mwendo, usikubali kunyamaza. Wewe ni unstoppable, wewe hauzuiliki. You are unstoppable. Come on, you are unstoppable. Mwanaume aliingia kaburini. Walipomuona wakaona tumemkamata. Walifikiri ni sungura, walifikiri sungura, walifikiri kambwa kamenyeshewa. Oh my God, kuna mwimbaji mmoja alisema, Bwana wewe, simba akinyeshewa mvua usifikiri ni paka, simba ni yule yule. Mwanamume Yesu Kristo alipokuwa amenyenyekea, Biblia inasema katika Isaya 53, alibeba sikitiko letu, alinyenyekea, akajifanya hana maana, alijifanya hana kitu. Kumbe mwanaume anasubiri 12, anasubiri penalty, anasubiri golikipa tu na yeye. Oyo. Alafu uzuri wake Yesu huwa apigagi goli akapiga juu, yeye apigagi pembeni, yeye huwa analenga kama ambavyo Lea anavyolenga katika kichwa cha Goliath. Oh! Alisubiri pigo la mwisho, alisubiri dakika ya mwisho ajiinue na kujionyesha kuwa mwenye nguvu, ajiinue na kujionyesha. Zaburi ya 89 mama aliyosoma akasema, mwanaume gani kwanza aliyeenda kuzimu akatokeza tena? Yupo, tuonyeshe. Hata kama wanasema yupo, walilala wakanyamaza, lakini mwanamume wa wanaume Yesu Kristo alipoenda kwenye ardhi, ardhi ilimkataa, ardhi ikamtapika, ardhi ikamwambia tunakujua wewe ndio muumbaji, wewe ndio uliitengeneza ardhi, wewe ndio uliifanya ardhi, wewe hatuwezi kukubali ukae huku ardhini. Ardhi ikamtapika pu. Acha Bwana ayatapike mambo yako. Haleluya. Acha yale yaliyofukiwa yafanyaje? Yatapikwe. Wakati mwingine ibilisi anapowatazama watu, anapokuwa anaongea mambo machafu ya watu, anaona kana kwamba amempata, amemuweza. Waandishi wa habari wanaandika, wengine wanasema, wanajua wameiweza Tanzania. Lakini nataka nikwambie, Tanzania iko kwenye moyo wa Mungu. Tanzania iko kwenye moyo wa Mungu. Dar es Salaam iko kwenye moyo wa Mungu. Mlima wa moto uko kwenye moyo wa Mungu. Acha itapikwe. Yesu asifiwe. Unajua? Haleluya. Sema ndio. Sema ndio. Sema moto unaokula kila moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amepelekwa msalabani, walijua Mafarisayo, wakachukua na vazi wakaanza kulipigia kura, liwe la nani, liwe la nani, kama ambavyo watu wanawaza kuhusu, kama ambavyo ndugu zako wanasema, jamani, tangu ameokoka hana mtoto, hana ndoa, hata haeleweki, hata tujui anafananaje, huyu na yeye wa aina gani, maisha yake yamekuwa shida tangu alipoenda kwa huyo Yesu, kila siku kanisani kanisani. Nataka nikuambie, you are unstoppable. Wacha ngoja wakati wa Bwana. Sasa hivi wanakuona hivyo, usizimie moyo njiani. Biblia inasema asizimie moyo mtu hapa. Usizimie moyo njiani. Acha uone uwezo wa Mungu uliye naye.
Shortcut. Mwambie jirani yako usiwe na shortcut. Unajua waimbaji niwaambie, inawezekana unaona hapa unaimba, kila mtu akifunga ndoa mnamuimbia, mnacheza, lakini una miaka kama 15 20 hapa, una miaka kama 10 hapa Mlima Moto. Usihesabu wingi wa miaka, hesabu wingi wa baraka. Kila kinachochelewa kinakuja kwa spidi kubwa zaidi. Kila kinachochelewa kinakuja kwa namna mpya. Oh, yeah. Come on. Sikiliza nikwambie, ukiona kitu kinachelewa, aliambiwa mwanamke anaitwa Rebeka, aliambiwa umechelewa kuzaa, don't worry, you are carrying a nations. Usijali, umebeba mataifa. Unajua kuna mtu anaweza kachelewa chelewa katika njia yake, watu wakatukana, watu wakasema, watu wakadharau, lakini you are carrying a nations. Umebeba mataifa, umebeba mataifa. Yeye ndarababababosekapa, umebeba mataifa wewe. Naongea na wewe, naongea na wewe, kule mwisho umebeba ushindi. Nimekataa kutembea kwenye maneno ya watu. Sema nakataa kutembea kwenye maneno na kauli za watu. Huwa afu nawaambiaga watu, kama huyu sio shoga yako, sio lazima na mimi sio shoga yangu. Kama huyu sio shoga yako, mimi shoga yangu. Ya kwenu ya kwenu, ya kwangu ya kwake. Come on, come on. Unajua unaweza ukafarakanishwa na mtu amebeba destiny yako. Unaweza ukafarakanishwa na mtu kwa sababu ya kauli ya mtu mwingine. Wewe unashirikiana vipi na yule? Yule ameenda vile, kaenda kule, kaenda pale. Ndugu yangu sikiliza, nini unaona ndani yako? Nini unacho ndani yako? Unaulizwa, mama, kwa nini unawezekana unatoka mbali kuja kuabudu hapa? Kwa nini usiabudu hapa jirani? Siabudu jirani sababu kuna kanisa. Naabudu mahali penye destiny yangu. Naabudu mahali penye mkono wangu, mahali ambapo nimeunganishwa na mbingu yangu. Haya. Sema come on. Lazima uabudu mahali ambapo umeunganishwa na mbingu yako. Mbingu yako iko wapi? Haijalishi kuna mafuriko, acha tushikilie nguo, acha tuvue na viatu, lakini tunakuja kwenye destiny. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on. Somebody say yeah. Siwezi kutembea kwenye maneno ya watu. Usitembee kwenye maneno ya watu. Usikubali kutembea kwenye maneno ya watu. Oh, mwanao, mwanao, mwanao. Hata kama walimu wakasema habari ya mwanao kinyume cha, bado wewe ujue mwanangu kilichotoka humu ni kikamilifu. Kilichotoka hapa ni kikamilifu. Unajua watu wanaweza kaongea Mimi mwanangu akiniletea habari, unajua mwalimu kaniambia, mimi sijui, kuna mwalimu mmoja alimwambia mwanangu cockroach. Kaambia wewe cockroach. Nikaandika barua siku ya pili. Nikaambia sijazaa cockroach, wala huyo sio cockroach, wala mimi sio cockroach, wala yani nikachalaza barua. Alafu nikamwambia yule mwalimu, vaa uhusika. Kama wewe ndio wewe sasa unaambiwa mwanao cockroach, inamaanisha wewe mwenyewe cockroach, baba yake cockroach ndio ametoa cockroach. Nikamwambia kataa mwanangu, wewe sio cockroach. Yule mwalimu anamuogopa mwanangu wa miaka 9. Anamuogopa, anasema huyu ukimwambia tu analeta matatizo. Sio matatizo. Acha uhalisia uwe uhalisia na maneno maneno yawe maneno. I love someone anaitwa Daudi. Daudi alifika mahali watu wanapigana, vita ipo, alafu watu wamekaa wamejificha kaa sungura kwenye mashimo. Alafu Daudi akawauliza vipi? Kaka zake wakasema tunakujua wewe, umbea umbea tu, uvurugu vurugu tu, kilichokuleta hapa ni nini? Daudi akasema shit man. Akageukia mwingine, jamani mbona mpigani vipi hapa? Akamwambia kuna jitu linaitwa Goliath. Akamwambia mimi hapa naweza nikapigana na Goliath.
Are you ready? Are you here? Akasema mimi hapa. Unaona watu wanapokupuuzia na kukuona wewe wa aina fulani, wa type fulani, acha kutembea kwenye maneno yao, acha kutembea kwenye taarifa zao. Maana hata Daudi aliambiwa, tunajua wewe ni mbea, tunajua wewe ni mtu ambaye unapenda sana kujipendekeza pendekeza. Daudi akasema shit man, ngoja nimwendee mtu mwingine. Angalia sana rafiki ulionaye. Mwangalie anaongeaje kuhusu mama yake wa kiroho. Anaongeaje kuhusu baba yake? Yaani anaongeleaje kuhusu kiongozi wake wa kanisa, askofu wake, anaongeaje? Ukimwona mtu anaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu, manunguniko manunguniko, lawama lawama, kelele kelele, huyo sio rafiki, achana naye. Mi bwana mama mchungaji bwana, mimi najua kuna watu wanakaaga huko wakitutazama huku wanakosoa A to Z. Yaani akiangalia hivi, kosa liko wapi? Anatiki tip. Kosa liko wapi? Anaweka nukta tip. Kosa liko wapi? Anaweka alama tip. Yaani yeye mazuri mazuri tu, mazuri hayaoni, mabaya mabaya tu ndo anaona. Leo waimbaji walipewa nyimbo mbili mbili, hilo nalo halijakaa sawa. Yaani anaangalia angalia vilivyokaa ovyo ovyo. Mwambie wewe sio rafiki mzuri, hauna safari. Mwambie wewe hauna safari. Sitaki kukaa na wewe. Sitaki kuendelea na wewe. Inawezekana unakaa na rafiki hatoagi mafungu ya 10. Hatoi. Na ana biashara na ana kazi. Mimi hapa si nimesikia mama anasema wale wote mnaotoa mafungu ya 10 simameni niwaombee hata kama umetoa wiki zilizopita. Mimi nikaangalia waliokaa nikasema na mimi hili somo. Kwa maana hiyo wewe umekaa, wewe uuzi maji, wewe uuzi buyu, wewe uuzi karanga, wewe ufanyi kazi, wewe ufanyi biashara, wewe ufanyi chochote, inamaanisha wewe ufugi. Yaani kuna watu wao kazi yao kula mafungu ya 10. Inawezekana umekaa kuelewa sentensi, lakini nataka nikwambie usile sehemu ya 10 ya Mungu. Usile sehemu ya 10 ya Mungu. Sasa unakuta mtu mwingine anasikia habari za fungu la 10, anaanza kumnongoneza mwenzie. Lakini kwani haya mafungu ya 10 ni ya kila siku, ya kila wiki? Hivi kwanza yanaendaga wapi? Ukishaona rafiki kama huyo mkimbie. Huyo siye. Huyo hana safari. Waendao safari hii, Biblia inasema wajapoonekana wajinga, lakini wana akili sana. Wajapoonekana wanaenda sio, Biblia inasema hawapotei. Hehe, wewe Yesu wa ajabu Bwana anasema kwanza wanao wimbo mpya vinywani mwao. Wanaimba wimbo. Wanaimba wimbo wa mwana-kondoo vinywani mwa wale waendao. Haleluya. Sijajua kama una safari au hauna safari. Maana mama hapa kiukweli akisimama anakuambia jamani twendeni. Twendeni, njia ndio hii. Ogopa kuendelea kutembea katika habari zilizopita. Usitembee katika habari zilizopita. Tembea katika habari mpya. Habari mpya ya leo ya mjini, mwanamume wa wanaume Yesu Kristo, mbwanga wa Kiyahudi, kaburi limeshindwa kumzuia. Katoka yu huru. Ameweka huru maisha yako, ameweka huru afya yako, ameweka huru ndoa yako, ameweka huru pesa zako. Hizo pesa ambazo zilitakiwa ziwe Dubai, ziwe China, ziwe huko kwingine wapi sijui, hizo pesa hazijapotea, ziko mahali zinasubiri mkono wa Bwana wa kuendelea na safari. Wakati mwingine yeye Mungu wa mazidisho atakuzidisha bila shaka.